Unaambiwa haishi mpaka aishe, bato kwa bato, bato bado linaendelea. Sasa dada wa taifa ameweza kumjibu Zuchu, unatumia nguvu kubwa sana kuaminisha kwamba umeolewa na Diamond. Ukweli tunaujua sisi, ndoa si mchezo. Haya, moja kati ya story ambayo bado inaendelea kutrend mitandaoni ni hii ya ndoa ya Zuchu bwana pamoja na Diamond Platnumz, ambayo Diamond aliweza kupost picha kwamba anamuoa Zuchu, ndoa ya kimya kimya siku kadhaa zilizoweza kupita. Picha hizi bana zilizua mzozo mkubwa kunako mitandao ya kijamii kwa mashabiki pia wa Zuchu na Diamond na wale ambao wasiopenda Zuchu aolewe na Diamond, akiwepo dada wa taifa Mange Kimambi. Wapo ambao waliamini, lakini pia wapo ambao waliona Zuchu ni anatafuta kiki tu pengine na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond pamoja na Zuchu ni kawaida yao, huwa wanapenda sana kiki za kijinga kijinga mitandaoni, na mashabiki wengi sana waliweka komenti zao kusema kuwa tumeshawazoea. Baada ya hayo ya jana, sasa Zuchu kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram akituma kama salamu fulani hivi kwa maadui zake ambao wamekuwa hawapendi kuona akiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz kama mke na mume. Zuchu alisikika akisema kuwa mnaosubiri niachike, kiukweli mtasubiri sana na mtasubiri sana, mimi niko hapa bado. Sasa ni kwamba alikuwa anajibu kama mashambulizi fulani hivi kwamba watu wamkome, kumuita msanii wa Wasafi, yeye ni mke halali wa bwana mkubwa Naseeb maarufu kama Diamond Platnumz. Maneno ambayo Zuchu alizungumza kwenye hiyo video clip bwana, ambayo inatembea kwa sana mitandaoni toka siku ya jana. Mashabiki zake wamemuunga mkono kwa kusema kuwa Diamond ni haki yako na wewe ndio mwanamke pekee ambaye wanawake wengine wanatakiwa wafuate nyayo zako. Hakuna mwanamke ambaye aliwahi kuolewa na bwana mkubwa zaidi yako. So huna uzuri wa kutisha, lakini Diamond amekuona, hongera. Hizo zilikuwa tu ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wameweza kuziandika, mashabiki wa Zuchu ambao wanamfuatilia Zuchu. So wameweza kuzungumza hayo kuhusiana na kumpongeza Zuchu na mambo kama hayo. So dada wa taifa bwana Mange Kimambi ameweza kutuma meseji ambayo itamfikia bidada Zuchu kwamba una force tu, tunaelewa yale ambayo unayapitia. Hii ndoa bwana sisi tunaijua, tunaielewa, huwezi kutudanganya. Ameweza kutuma meseji ambayo moja kwa moja inaenda kama kwa bidada Zuchu kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi. Hapo ameweza kuandika hivi: shoga yangu, unatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha mashabiki zako na wasio mashabiki zako kuwa umeolewa na Diamond. Taarifa zako tunazo. Kama kweli Diamond amekuwa wewe mke wake sasa hivi ni halali, na yeye mbona habadilishi bio yake ya Instagram akaweka kwamba yeye ni mume halali wa Zuchu kama wewe ulivyoweka kuwa ni Mrs Nasibu? We kweli king'ang'a haswa. Tunasubiri tukio jipya kutoka kwa Diamond. Uliaga na kukimbia kwenu Zanzibar. Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Shauri yako. Muda huo ambao unautumia kuwaaminisha watu uongo, bora ungetumia kuvunja mkataba na Wasafi, uwe msanii huru kama wenzio kuliko kuendelea kuganda na Diamond Platnumz. Anakupotezea muda tu kipenzi. Ni ushauri tu, lakini ila kwa vile umezoea kuumizwa, endelea moya kutumika tu. Aliweza kumaliza kwa kuandika hivyo bidada Mange Kimambi kwa kupitia ukurasa wake ama page yake na akaunti yake ya Mange Kimambi. Hapo akuweza kutuma kama salamu fulani hivi, kama message fulani hivi kwa bidada Zuchu, kwa sababu Zuchu yale ambayo anafanya yote kwa yote ni kuweza kumuonyesha Mange ambaye ni adui mkubwa wa hii ndoa, hili penzi, kwamba yeye yuko kwa Diamond sana. Lakini pia wale mashabiki ambao pia na wenyewe ni kama wanaamini fulani hivi kwamba Zuchu anatumika, Zuchu anapigwa matukio haelewi, wamekuwa wakitumiwa tu vimeseji, klipu mbalimbali, lakini pia maandishi mbalimbali Zuchu amekuwa akiandika na kuposti kwa ajili ya kuwapa salamu wale ambao wanataka avunje ndoa yake, wale ambao hawapendi kuona ndoa yake inaendelea, hawataki kuona na baluza na mwanaume wake Diamond Platnumz. So Mange naye akaweza kuvunja kaukimya fulani hivi, anamwambia bidada una force, tunaelewa una force. So ameandika mengi kama ambavyo nimeweza kukupitisha katika maneno yake ambayo aliandika kwa kumnukuu tu yale ambayo aliyazungumza kwa faida ya kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media, ili uweze kuona namna gani battle linaweza kuendelea na kuonekana kwa upande wa Zuchu pamoja na Mange Kimambi akiwa kama muhusika mkubwa, japo kuna wengine, lakini Mange ni kama mhusika mkubwa zaidi. So hicho ndicho ambacho kinaendelea na kimeendelea katika mitandao ya kijamii. Ndo haishi mpaka iishi kwa upande wa Zuchu na mumewe Diamond Platnumz, lakini pia wale ambao hawapendi ndoa ya kwao. Jamani, mimi nakuja kwako na kusogea kwako kabisa mfuatiliaji na Mtazamaji wa chaneli hii ya Bio Media, unadhani jibu la Mange kwa bidada Zuchu linalenga jambo gani? Au unadhani ule mpango wake wa kutaka kuvunja penzi la Diamond pamoja na Zuchu ndio mwendelezo wake? Je, unaamini Mange ataweza kufanikiwa katika hili ama vipi? Drop comment yako chini hapo and then tutapita nayo uzuri kabisa next video. Langu jina ni Official Rose D na hii ni channel yetu ya Bio Media inakusogezea habari mbalimbali, michezo, burudani, habari za kijamii, siasa. Unaweza kujipatia hapa udaku kama wote. Endelea kusubscribe na kumsanua mwingine na mwingine kufuatilia channel hii.